Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo ambaye ameweza kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na tukio zima la kifo cha Saidi pamoja na mkewe. Huyu jamani ni mwanamke ambaye tunamfahamu baadhi kwa sababu kuna kipindi fulani hivi alishagawahi kuonekana na Harmorapa, kipindi kile ambapo Harmorapa yuko moto kweli kweli na watu wanamtemu kama ni alikuwa mke wa Harmorapa au mpenzi wa Harmorapa. Lakini labda tu ilikuwa ni kiki za mitandaoni na vitu kama hivyo. So huyu mwanamke kwa sasa hivi anafanya biashara zake huko Mwanza na anafanya biashara za makeup, ni makeup artist. Manake anarembesha watu na kuwapaka makeup. So huyu alikuwa na ukaribu sana na mke wa Saidi, lakini vile vile hakuwa tu na ukaribu wa mke wa Saidi, alikuwa na ukaribu pia na Saidi. So manake alikuwa ni rafiki wa hao wote wawili waliofariki, mke wa Saidi pamoja na Saidi mwenyewe. Sasa huyu mrembo anasimulia kuhusiana na yeye jinsi ambavyo analijua hilo tukio na hapo kabla ni nini ambacho kiliweza kutokea kabla ya matukio hayo yote kuweza kutokea. So anadai ni watu wa karibu sana na yeye na walikuwa wanapendana sana, walikuwa ni watu ambao wanaelewana sana, ni watu ambao hakuwahi kusikia mgogoro wa aina yoyote ile kwamba bwana umeweza kuibuka kwenye hiyo familia yao. Na anadai siku moja kuna yani nadhani kama wiki mbili tatu au mbili kabla ya kifo, anadai kwamba kwenye status ya Swaliha, Swaliha aliweza kuposti kwenye status yake ya WhatsApp njiwa mbili. Aliposti njiwa moja by the way. Baada ya kuposti ile njiwa akaandika tu kwamba Mungu sijui tunusuru na nini, unajua zile maneno kama fulani fulani hivi ya kusikitishwa, unaona bwana, baada ya kuposti ile njiwa. Sasa huyu mrembo akaona ile status ya Swaliha, akawa amemtafuta Swaliha na kumuuliza kwamba vipi, una maana gani? Mbona naona umeposti njiwa alafu na maneno fulani hivi ambayo sielewi. Swaliha akamwambia ndugu yangu we acha tu, yani hapa nilipo ni kwamba jana usiku tumekuta njiwa mbili uwani, na hizo njiwa mbili zilikuwa zimefungwa sanda. Unaona bwana, zimefungwa sanda na Swaliha alikuwa amezipiga picha zile njiwa na akawa amemtumia huyu mrembo, akawa ameziona zile picha, na baada ya kumuonesha hizo picha wakaanza kudiskasi pale kwamba ni nini sasa hiki njiwa mbili zimefungwa sanda, kinamaanisha nini? Ni nini? Mambo ya ushirikina au nini? Na yule mke wa Saidi ambaye ni Swaliha akaanza kumwambia huyu mrembo kwamba naona ni watu wanatafuta kutuua mimi na mume wangu, wanaona tunavyopendana, wanaona tunavyoishi, tunavyofanya maendeleo, tunavyoenjoy mjini, huenda watu wakawa wanaona wivu, wakawa wanatamani kutufyekelea mbali. Unaona bwana. So wakawa wameongea tu hivyo na akasema lakini sasa hivi tumesharekebisha. Mtaalamu amekuja hapa amerekebisha na nini, kila kitu kitakaa tu sawa. Sasa katika hilo fumbo watu wakaanza kujiuliza kwamba inawezekana basi huenda ushirikina kati yao ukawa upo unaendelea, kwa sababu ni matukio ambayo kiukweli yanashangaza na kukuta njiwa mbili ambazo zimefungwa sanda, manake watu wakaanza kusema huenda ndo walikuwa ni wao, unajua zile katika ishara fulani hivi ya kuoneshwa kiumiujiza miujiza. Lakini vile vile huyu mrembo akasema kwamba Swaliha pamoja na mume wake waliishi tu fresh, unaona. Lakini cha kumalizia katika ile interview ile, yeye amemalizia kwa maneno ambayo kila mmoja sasa amebaki kushangazwa nayo na kusema inawezekana Swaliha kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake pamoja na mume wake, kwa sababu huyu mrembo anamalizia interview kwa kusema kwamba wanawake wa mjini jamani, wito wangu kwa wanawake wa mjini, tunapoamua kuolewa basi tuache uslay queen, tuelewe kwamba tumeolewa na tumeingia katika majukumu ya ndoa. Yale mambo ya janja janja huko na kule naomba tuyaache. Sasa watu baada ya kusema hivyo huyu mrembo wakaanza kujiuliza kwamba why amemalizia hiyo sentensi kwamba wanawake wa mjini Tunapoamua kuolewa basi tutulie kwenye ndoa zetu na sio kuanza kuleta janja janja, kitu ambacho watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana basi Swaliha akawa huenda alikuwa na mchiti mme wake. Unaona bwana, alikuwa na mchiti mme wake, ndio maana huyu mrembo ambaye ni rafiki yake wa karibu ameweza kumalizia hiyo sentensi. So comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya huyu mrembo kuwa amesema hivyo. Kama huyu hapa anasema kwamba poleni sana wafiwa, ila kuna jambo la kujifunza. Ukiangalia mazingira ya hapo nyumbani kwa marehemu ni choka mbaya na umaskini, ndio maana maybe marehemu ilibidi avumilie vipigo na wazazi walishindwa kufanya lolote, maana mume labda alikuwa anawasaidia kusukuma maisha yao. Ni mtihani sana kama mwanamke anayetoka katika familia ya kimasikini na ameolewa na tajiri, huwa wananyanyasika sana na huwa hawana sauti kabisa. Wadada, mtafute pesa ili kuondoa utegemezi kwa waume zenu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema poleni sana wafiwa, ila hapo mwishoni umenichanganya. Amenichanganya huyu mke wa Harmorapa kusema wadada wa mjini inabidi mtulie mkishaolewa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tokea mahojiano ya kwanza kuhusu hii ndoa, maelezo yanajitosheleza kuwa mwanamke huenda alikuwa na tatizo fulani, kasababisha jamaa hasira na kufanya maamuzi. Kwa sababu kwamba mtihani sana, mtu kasha fariki lakini unamzungumzia kwa mabaya yake, sio vizuri. Hakuna mkamilifu 100% siku zote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba msiseme eti mwanaume alikuwa mkorofi, hamruhusu okay. Kwa sababu kwamba anamwambia kwa Mwenyezi Mungu warazu, kwamba nawaombea kwa Mwenyezi Mungu warazu mahali pema peponi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tuseme mwanamke alikuwa ni mdangaji, mwizi, muongo, tapeli na sifa zote mbaya, lakini bado hakutoa uharali wa kutolewa uhai wake. Kwa sababu kwamba poleni sana jamani, inauma mno, Mungu awe pamoja nanyi. Kwa sababu kwamba moja kwa moja inawezekana mwanamke alikuwa hajatulia. Huyo mwingine akaja akasema imagine rafiki yake anasema wazi kabisa kwamba wanawake tutulie kwenye ndoa zetu. Hata maneno ya mama yake binti anaonesha kabisa yanaonesha kabisa binti alikuwa hajatulia kwenye ndoa. Na mbaya zaidi, siku za mwisho mama anasema mwanaye aligoma kwenda kumpokea mume, akasema gari yake haina mafuta achukue bodaboda. Jamani kweli? Kwa sababu kwamba kwa maelezo hayo tu inaonesha tosha kabisa kulikuwa na tatizo. Ushauri wanandoa, acheni kuchanganya maisha ya mitandao na ndoa. Kwa sababu kwamba tatizo mwanamke mke alikuwa asikilize mwanaume wake, alikuwa na jeuri sana. Anasema kwamba kujiweka mitandaoni kila siku, elimu ya dini na ndoa hawaoni ndio tatizo kubwa. Mwingine akaja akasema huyu dada anasema ukiolewa wadada wa mjini tutulie. Kamaanisha nini jamani? Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.